Watu mashuhuri, wanasiasa, watangazaji na waandishi wa habari wamekemea hatua ambazo zimechukuliwa na jeshi la polisi juu ya kuwadhibiti wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wakihoji kuwa usahihi uko wapi na nguvu zilizotumika zimetumika kwa kiwango ambacho hakikupaswa kutumika katika kuwazuia watu hao waliokuwa wakihitaji kuingia katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu iliyokuwa ikiendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Mchambuzi Edo Kumwembe amesema hatupo mbali sana na mwisho, Mungu huwa anawapenda sana Watanzania. Ameposti video hiyo na kucomment hivi. Mwaisa Mtumbadi naye akasema hii sio sawa, hapana. Rosary akasema hii inaumiza sana, ubinadamu wetu tumeutupilia wapi? Dah. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Mwatha Mwaipaja ameposti akisema mpaka nimefikia kuposti hivi, moyo umeniuma sana, uvumilivu umenishinda. Akarudia tena kuposti akiandika, kiukweli nchi yangu sijui tunapoelekea, moyo umeniuma sana. Mpiga saxophone maarufu Ema Sax naye ameposti akiandika hii ni sawa kweli? Really? Malisa, mwanaharakati na mwanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godlisten Malisa ameposti tu akiandika da, akiweka emoji za kulialia. Jackie Mngoni naye ni mwanahabari maarufu amesema this is too much kwa kweli. Hii Tanzania yetu au Iraq? Mungu simama na sisi, hatujazoea jamani, hatujazoea. We need peace, haki. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Si huyo tu, naye mtangazaji na mchambuzi pale katika kipindi cha Wasafi cha michezo George Jobu ameposti akiandika, unajiuliza ni mwizi? Hapana. Ana silaha? Hapana. Sasa unajiuliza kwa nini tumike nguvu yote ile kwa mtu mmoja ambaye anaweza dhibitiwa na watu wawili watatu bila kutumia silaha? Mtangazaji na mchambuzi kutoka kipindi cha Power Breakfast na Clouds 360 cha Clouds TV, Sam Sasali ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika, raia asiye na hata rungu, asiyepitia mafunzo hata kijeshi, akiwa peke yake anashambuliwa na watu waliopitia mafunzo, wenye silaha na wenye idadi kumzidi yeye peke yake. Hii siyo sawa hata kidogo. As a reasonable person, unawaza ni hili tu la mahakamani au kuna lingine? Akatagi polisi Tanzania, hii si sawa. John Wegesa Heche naye ameposti kupitia ukurasa wake wa X akieleza namna gani ambavyo amejisikia kutokana na matukio haya. Katika chapisho hilo, John Heche amesema huyu mtu mmoja asiye na silaha anashambuliwa na askari zaidi ya 10. Kwa nini? Kwa sababu ya kuja kusikiliza kesi ya kiongozi wake. Hapa alichapisha video ya kijana, nadhani ni mtu mzima, aliyekuwa akiadhibiwa pembeni ya eneo la mahakama pale katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Naye Godbless Lema amesema leo ilikuwa siku ngumu sana kwa wanachama wetu na viongozi wetu mahakamani. Watu wengi walipigwa na kuumizwa, ikiwemo mwenyekiti wetu wa vijana ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu na wakili mshauri katika kesi inamkabili Mheshimiwa Lissu. Nilipofika mahakamani nilijaribu kuingilia kati ili kutoa msaada, lakini juhudi zangu hazikuzaa matunda. Hali ilikuwa mbaya zaidi, ndipo mimi na naibu katibu mkuu bara tulipoamua kuingia ndani kumtafuta msajili wa mahakama, lakini jambo hili halikufanikiwa. Pia tulijaribu pia kutoa taarifa kwa ZCO ili kupata ufafanuzi kuhusu matokeo haya, lakini hiyo pia haikusaidia. Zaidi ya hayo, wakili wetu na kiongozi wetu mwenyekiti wa vijana alizuia kuingia mahakamani. Ingawa jitihada zetu za kutatua hali hii hazikuweza kuleta manufaa ya moja kwa moja, tunazidi kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wote waliokamatwa na kuumizwa. Chama kitatoa mtamko kuhusu hali hii na hatua zitakazochukuliwa ili kulinda haki za wanachama wetu na heshima za viongozi wetu.